Na umependeza mashallah.
Alhamdulillah. Kwanza ni siku ya Ijumaa. Sisi Waislamu Ijumaa ni siku ya sikukuu, kwa lazima unoge upendeze. Lakini ni Simba mimi na hapa ninasafiri, kwa lazima ninoge nipendeze ili wanaoniona waseme kweli msemaji wa Simba yuko sawa sawa.
Na umependeza naona. Raba fulani kali.
Ni hatari hatari, yani kwa sababu unapotembea hapo unawakilisha Simba. Sasa haiwezekani ukawa umepauka, umeparara, umechoka, yani uko hohe hahe. Watu wakikuangalia hivi wanasema jamani Simba. Kwa hiyo ukinoga namna hiyo watu wanatamani Simba, Simba ni hatari. Ona msemaji wao ana meremeta.
Timu imeondoka jana, wewe leo ulikuwa mjini hapa, ulikuwa fanya nini msemaji?
Ni utaratibu tu wa kiofisi. Yes, na mipango mizima ya safari. Wanyama wametangulia jana, alafu mashine ndo naelekea leo insha Allah.
Mwasiliana, wamefika salama, mambo yanakwenda.
Wamefika salama na shangwe lilikuwa la kutosha sana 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 Kigoma pale. Mashabiki wakavamia hoteli ya Lake Tanganyika wanataka kuiona Simba. Muda mrefu Simba. Alafu Simba tuna historia kubwa vibaya mno Kigoma. Yes, wenye viti wanne wa Simba Sports Club. Katika wenye viti tuliokuwa nao Simba, wenye viti wanne wametoka Kigoma, tena Ujiji ambapo yeah.
Unajua yako?
Hiyo ya Songea.
Sio wewe, unajua wewe?
Nilijua ya Kigoma.
Mpaka uwe wa mwisho, uitwe wa mwisho, mpaka jina lako.
Yaani mpaka nitangazwe.
Jina liitwe.
Ahmed Ally, ndege nataka kuondoka, ndio mimi huyo, rabaika rabaika, ndo naenda.
Ndio unaenda.
Ndio maisha yangu mimi hayo.
Unajua ni wa mwisho, unapenda kuriski ulisema eh?
Yaani napendaga zile pressures. Yaani unakuja airport unakimbizana yani. Ukifika hapo umeona, ukifika pale unaanza kubembeleza, nini bana nisaidie nini nipe tiketi bana.
Wewe ndio unapenda mambo hayo.
Ndio napendaga. Lakini nimekuja masaa matatu kabla. Siwezi. Siwezi, yani siwezi, nitaumwa. Yani lazima nipate pressure, na hayo ndio maisha yangu mimi. Yani ndio na enjoy vibaya vibaya. Kama hapa bado lisali moja na sina wasiwasi.
Sawa, tulikuwa tunazungumzia wenyekiti, unasema wanne wametoka Kigoma.
Kwa katika wenye viti wa Simba waliwahi kuongoza Simba Sports Club kwa mafanikio na heshima kubwa. Wenye viti wanne wanatoka Kigoma, tena Ujiji pale mjini. Kwa hiyo peke yake tunakuonyesha ni kwa namna gani Simba Sports Club tuna historia pana. Ndio maana jana mashabiki wakawa kama wehu wanapambana, yani wanataka kuingia kwenda kuwaona wachezaji wao, lakini tukamtumia Selemani Matola Veron ambaye ni mtoto pale pale Kigoma, tukamwambia nenda kazungumze na Waha wenzio ukawatulize, watulie, waambie tukutane kesho kutwa insha Allah katika uwanja wa Lake Tanganyika
Ambayo leo hii tunapozungumza ni kwamba ni kesho.
kesho. Kwa hiyo Veron akaenda akazungumza nao pale Kirundi, akawaambia tulieni, mkitaka raha zaidi njooni Lake Tanganyika mje muone raha. Hapo mtawaona wachezaji kwa raha na burudani kweli kweli, lakini kwa sasa waacheni wakapumzike. Yote haya ni mapenzi na mahaba ya wachezaji ya mashabiki wa Kigoma na timu yao ya Simba.
Ukiona mnapokelewa kwa shangwe kubwa kiasi hicho, semaji, mpaka wanataka kuwaona wachezaji, waone viongozi, hii inakuwa inawapeni kama deni gani kwao?
Ni deni, ni deni. Kama watu wanakuja vile airport alafu wanakuwa na shangwe mwanzo mwisho, tafsiri yake ni kwamba hawa watu wanataka kilicho bora na kilicho kizuri, na kwenye football kilicho bora ni ushindi tu. Kwa hiyo tunapata deni kubwa sana yani, na mimi huwa na enjoy sana zile moment, namna ambavyo wachezaji, mashabiki wana riski maisha na bodaboda wanapiga no rinders pale, wanafanyaje wanafanyaje, na kuna wakati huwa kama nimekaa na mchezaji naambia fungua kioo atizame aone namna ambavyo watu wana mahaba na timu yao.
Atizame.
Ile inakuchukua inakuingia. Najua wewe, nikupe kitu kimoja. Mpira wa miguu mchezaji anacheza kwa vitu vitatu. Kwanza maslahi yake binafsi, lakini pili maslahi ya timu yake, na tatu ambao ni umuhimu, anacheza kwa maslahi ya mashabiki wake. Nitakupa mfano mmoja ambao ni very current.
Baada ya Ivory Coast timu ya taifa kufungwa bao 4 kwenye michuano ya AFCON, mashabiki wakafanya vurugu kubwa mno mitaani, vunja vunja vioo, fanyaje, yani wamekasirika, wengine wakalia, wengine watu wakapagawa vibaya mno, yani wakawa kama wamepata msiba wa taifa Ivory Coast.
Vilio vilikuwa ni vingi sana.
Mechi iliyofuata ya 16 bora anakwenda kucheza na Senegal. Umewaona namna ambavyo Ivory Coast wamecheza kwa nguvu kubwa ya kujitoa. Walicheza vile kwa sababu wanakumbuka zile reaction za mashabiki, vile vilio vya mashabiki, yale manunguniko ya mashabiki, wakawa wanacheza kwa ajili hiyo, wanapambana kwa ajili hiyo. Ukitazama current squad ya Ivory Coast na Senegal ni mbingu na ardhi. Senegal wako mbali mno dhidi ya Ivory Coast, lakini Ivory Coast walishinda ule mchezo kwa sababu walicheza kwa sababu ile ya tatu, kwa maslahi ya mashabiki. Yaani waliwaza Ivory Coast, kama tunafungwa hii leo, yani manake ni kwamba tunakwenda kuamsha vilio tena vya mashabiki wetu, tunakwenda kutengeneza machungu mengine tena kwa mashabiki wetu. Sasa kwa nini tuwaumize mashabiki wetu ndani ya muda wa wiki moja tu? Twendeni tukafie uwanjani. Ivory Coast hawakuwa na maufundi mengi siku hiyo, ila walicheza kwa commitment ya hali ya juu mno, wakajitoa vibaya mno, na hatimaye Senegal anakufa, Ivory Coast anakwenda zake hatua ya robo finali. Hiyo ndiyo football, na hivyo ndivyo wachezaji wanapaswa kufanya. Kwa hiyo wachezaji wetu wanawaangalia wale mashabiki ambao wamekuja pale Lake Tanganyika, wanaimba Simba Simba, wale ambao wanapita barabarani na mabodaboda na baisikeli, kwa miguu, kwa madaladala, wale wote wanatakiwa ucheze kwa ajili yao, ili furaha waliokuwa nao ya kukupokea basi waipate furaha hiyo hiyo siku ukiwa unaondoka umewaachia alama tatu, wanacheka tu.
Na Mashujaa nilipata bahati ya kuzungumza nao, walikuwa wanajiandaa kwelikweli kutokana na nafasi ambao walikuwepo, wakasema kwamba wanataka watoke huko na kwa kuanzia basi waanze na Simba Sports Club kwa sababu wapo nafasi ya 15, michezo 12 wameshinda miwili, wametoa sare michezo mitatu, lakini wamepoteza 7 na wana alama 9 tu. Lakini kwa upande wa Simba tunaona mko nafasi ya 3, michezo 10 mmeshinda michezo 7, mmetoa sare miwili, mmepoteza mchezo mmoja, mna alama 23, tofauti ni alama 14 hapo. Nakupa picha ya mchezo namna ambavyo utakavyokuwa. Kwa namna gani ambavyo mnaingia semaji kwenye mchezo huo kuhakikisha mnakwenda kuzichukua alama 3.
Umenipiga picha kile nilivyopendeza.
Nimekupiga picha. Kakuchukua mpaka chini. Wanasema wanakwambiaje yule semaji?
Umenichukua. Anasemaje?
Unawaambiaje?
Tunakwenda kushinda. Umenichukua vizuri mpaka chini.
Nimekuchukua.
Na raba kali hiyo nyekundu, na skafu na nini, na kanzu ya maana ya Maka.
Umenoga. Kanzu. Ya maana, Maka hiyo. Ndio ile ambayo unavaa mara nyingi au unabadilisha hii nyingi? Unazo nyingi?
Nazo nyingi vibaya mno. Nikizipanga hapa mpaka Kigoma zinafika kanzu zangu. Twende kwenye swali lako. Mashujaa Football Club, kwanza lazima tuwaweke kwenye nafasi yake. Ni timu ndogo na inakaribia kushuka daraja, nafasi ya 15 katika timu 16, maana yake anakaribia kushuka daraja, lakini ameshinda michezo miwili tu, si ndio? Sare tatu. Sasa kwa namna yeyote ile Simba haiwezi kuwa timu ya tatu kufungwa na Mashujaa Tanzania hii. Kwa namna yeyote ile Simba haiwezi kuwa timu ya tatu kufungwa na Mashujaa, na kwa namna yeyote ile Simba haiwezi kuwa timu ya tano kupata sare mbele ya Mashujaa. Haiwezekani. Mashujaa ni timu ndogo sana sana sana, ndogo mno, yani ndogo sana Mashujaa.
Semaji unasisitiza nao wamejipanga.
Nisikilize, Mashujaa ni timu ndogo sana. Kwanza ni wageni katika ligi ya Tanzania, lakini ni katimu kadogo mno. Yaani kama ni wanyama basi Mashujaa ni sisimizi. Yes. Lakini Mashujaa ina wachezaji wakubwa vibaya mno. Ina wachezaji wenye experience katika ligi ya Tanzania kwa muda mrefu. Ina wachezaji ambao wameshawahi kuchukua ubingwa wa Tanzania, wako Mashujaa. Sasa basi, mechi haitakuwa nyepesi. Wale wachezaji ni wachezaji wa Mashujaa kimkataba, lakini kiuwezo Ni wachezaji wenye uwezo mkubwa. Wana watu pale, wana mpaka Juma Saidi Makapu ana ubingwa yule wa ligi ya Tanzania, si ndio bwana? Wana Lusajo, sijui umeelewa mashine hiyo ya magoli namfahamu vizuri.
Kuna Adamu Adamu.
Kuna Adam Adam ameshakaribia kuwa top scorer Tanzania hii. Kwa hiyo hiyo peke yake inakuonesha kwamba hii timu ina watu bora. Ukicheza na wale wachezaji ambao walishawahi kuwa katika timu kubwa ama kufanya mambo makubwa, siku ile na wenyewe huwa wanajitutumua. Yaani wanataka kuonesha kwamba sisi tuko Mashujaa huku kwa mipango ya riziki tu, lakini tungeweza kuwa timu yenu hiyo na tukapata nafasi. Hapo ndipo ambapo mechi inaanza kuwa ngumu. Yaani kwa mfano Mashujaa anacheza na Geita. Mchezaji wa Mashujaa kwa mfano Makapu hana cha kujitutumua sana kwa sababu hana cha kuwataka kuwaoneshea watu wa Geita, lakini anacho cha kutaka kuwaoneshea center half yule
Watu wa Kigoma.
Hujanielewa pointi yangu. Yaani akicheza na Mashujaa, yani Mashujaa akicheza na Geita, mtu kama Makapu hana cha kuwaringishia, yani cha kuwatunishia timu ya Geita. Lakini akicheza na Simba, si center half yule anataka kumuonesha Hussein Kazi kwamba hata mimi naweza kucheza hiyo nafasi yako. Anataka kumuonesha Jobe kwamba mimi naweza kukukaba wewe. Kwa hapo mechi automatic inakuwa ngumu. Na hili lazima kila mwana Simba alelewe na wachezaji wetu walelewe. Hii sio mechi nyepesi hata kidogo. It's a very tough game tunakwenda kucheza. Na we are facing a very tough opponent, Mashujaa FC. Matokeo mabaya aliyokuwa nayo Mashujaa ndiyo kichocheo cha wao kutaka kufanya vizuri. Wamechukua miaka mingi kupambana kupanda daraja. Siamini kama watakuwa tayari kuona wanashuka daraja baada ya mwaka mmoja. Yaani wawe kama wamepanda flyover ya Tazara. Yaani sijui umeelewa, wamepanda wameshuka. Sidhani kama wanataka kuona hilo linatokea. Nini maana yake? Watakwenda kupambana kuhakikisha kwamba wanajinusuru kutoka mkiani na kusogea juu zaidi. Hesabu zao Mashujaa wanataka kutoka mkiani kupitia kwa Simba Sports Club. Sasa sisi Simba Sports Club hatuko tayari kumpa ahueni Mashujaa FC. Tunachokifanya sisi, mgonjwa yuko ICU, amewekewa mashine ya kupumua, tunakwenda kuzima socket afe kabisa. Kwa maana yake kwamba tunakwenda kumfanya vibaya mno ndugu yetu.
Umedhamiria.
Tumedhamiria kwa sababu kwanza tunataka kuweka heshima yetu pale Kigoma, lakini la pili nataka kuwapa furaha mashabiki, lakini la tatu tunaweka mbio zetu za ubingwa kuwa sawa sawa. Mechi ni ngumu, lakini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tunakwenda kuondoka na alama tatu. Sisi Simba Sports Club. Asante, na mimi nimefurahi pia kuona
Wewe
na hiyo na tumevaa sare sare
nyekundu. Sawa. Wakati huo usemaji unazungumzia kuhusiana na wachezaji, nakumbuka nilizungumza na hao akina Makapu wakasema kwamba wanatamani sana kucheza na Simba, alafu mchezo ambao unafuata bila shaka wanakwenda kukutana na mtani wenu Yanga, na anasema kwamba hizi ndio mechi ambazo huwa wanazitamani sana kwa sababu ndio mechi za kuuza wachezaji. Kwa kila mchezaji pale anajitoa. Kwa hiyo Mashujaa wachezaji wao wanatambua hilo. Vipi kuhusiana na wachezaji wenu, haswa haya maingizo mapya, mmewaambia aina ya wachezaji ambao mnakutana nao na mipango yenu?
Tumewaambia, lakini hata wao wanajua ya kwamba wamekuja timu kubwa. Timu kubwa inakuhitaji wape matokeo kila wakati ambapo unacheza. Kwa hiyo Fred Michael Funga Funga anafahamu ya kwamba yuko Simba timu kubwa, na timu kubwa inahitaji matokeo asubuhi, mchana, usiku. Pa Omar Jobe magoli mengi anafahamu ya kwamba yuko Simba na Simba inahitaji matokeo kila wakati. Edwin Balua anafahamu ya kwamba sasa hayuko Tanzania Prison tena, kwamba ukifungwa ukishinda ni sawa tu. Simba Sports Club hakuna sawa tu kwenye matokeo yasiyokuwa ya ushindi. Ladack Chasambi mtoto wa Ulaya, huyu naye anafahamu ya kwamba Simba Sports Club hakuna option nyingine yoyote zaidi ya ushindi tu. Kwa hiyo wao wanafahamu nini ambacho wana Simba wanahitaji na Simba inahitaji.
Semaji, bila shaka mkitoka hapa kutakuwa na mchezo wa tarehe 6 dhidi ya Tabora United. Mipango ikoje kwamba mtarudi kwanza Dar es Salaam ama mtaunga huko huko?
Tukitoka Kigoma kuchukua mawese tunakuja Tabora kulamba asali. Alafu tukitoka Tabora tunakuja kuichanganya na ice cream. Kwa hiyo tutachukua mawese, tutachanganya na asali, tutachanganya na ice cream, alafu tutalamba kwa pamoja. Utapata ladha gani sijui, lakini ni alama 9 hizo insha Allah.
Kwa mtarudi kwanza hapa au mtapitisha?
No. Tunakwenda zetu Kigoma. Baada ya Kigoma tunashuka hapa Tabora. Tunamalizana kabisa na Tabora United. Tukitoka zetu hapo ndio tutarejea Dar es Salaam kuja kuuana na Azam FC. Baada ya Azam FC tunakwenda zetu Geita kwenda kucheza na Geita Gold.
Mna Geita Gold.
Ratiba iko very tough.
Na mnakutana nao, nao ni wazito.
Nani hao?
Wote hao.
Hey!
Tabora wanasema kwamba kule unachoweza kupata labda asali, mizinga, lakini sio point 3.
Sisi hatuwezi kutishiwa na walima asali. Nikuhakikishie tu.
Semaji, nikurudishe kidogo kwenye gemu ya Kigoma na Mashujaa FC. Wameungana huko, nimemsikia Suma Mnazaleti akizungumza, anasema wenyewe Kigoma yetu tumekuja, Simba hachomoki. Hii kuungana haiwapi pressure?
Suma anacheza au anaimba?
Suma Mnazaleti. Naona kaongea nini hivi?
Sasa kuungana, mimi nadhani wangeungana tangu mwanzo. Wakawa wameshinda walao michezo mingi kidogo. Lakini kuungana hivi sasa maji yanaelekea magharibi ni kujisumbua. Sisi waungane wakina Suma Mnazaleti, waungane wakina Nyangasa, waungane Diamond, Ali Kiba, nani mwingine Kigoma hapo?
Baba Levo.
Baba Levo, nani mwingine? Mwijaku. Sisi tunakwenda kupeleka kisu kibaya Mashujaa. Hatujalishi wameungana kina nani, ili mradi Simba Sports Club. Kwanza Kigoma yote Simba.
Haiwezekani.
Kigoma yote Simba.
Maanisha nini?
Watu wote wa Kigoma ni Simba. Take my word. Watu wote wa Kigoma ni Simba.
Umepimaje hiyo semaji?
Simba imezaliwa pale Kigoma, na ndio maana nimekwambia katika wenye viti ambao wamewahi kupita Simba Sports Club, Simba tumetoa wenye viti 4 kutoka Simba Sports Club. Hiyo tu ni Kutoka Kigoma.
Kutoka Kigoma.
Hiyo tu ni ishara peke yake ya kwamba Kigoma nzima ni Simba. Kigoma nzima, ukitoa wachache waliokengeuka, kwa sababu wapo. Hata Nuhu mwanae alimwambia panda kwenye safina, akaleta ujuaji ya kupanda kwenye safina, maji yakamkuta. Kwa hiyo Kigoma wote ni Simba Sports Club. Ukitaka na majina ninakutajia, Kigoma wote ni Simba Sports Club.
Sawa, semaje, naomba jibu lile swali ambalo tuliuliza wakasema kwamba utaulizia. Namba 2 anaovaa Pa Omar Jobe ameichagua ama mmempa Simba?
Sijaongea na mtambo. Muda umeisha eh? Yakaanza kucheki. Mimi napangiwa bana.
Hujaongea na Hamisi Mtambo.
Ndege yangu inapangiwaje?
Sawa, semaje, tukutakie kila la heri, ama ulikuwa na jambo lingine lolote kule wakupokee na wewe?
Lazima nipokelewe semaji la CAF. Siwezi kuingia kinyonge kinyonge kana nipeleka maiti. Lazima niingie na matashtiti pale Kigoma. Kigoma imuone semaji. Sio kufika Kigoma unajua eh?
Hivi ndo mara ya kwanza eh?
Nikiwa msemaji.
Ukiwa semaji.
Na mashamba yangu kule ya nani? Ya michikichi.
Sawa, semaji, zungumza na wana Simba ambao wanataka kweli kuiona Simba.
Wana Simba niwaambie tu ya kwamba tuna mwezi mgumu kweli kweli. Mwezi wa pili huu tuna mechi nyingi ndani ya muda mfupi, lakini kama haitoshi tuna mechi ngumu kweli kweli. Mechi dhidi ya Mashujaa, mechi dhidi ya Tabora, mechi dhidi ya Azam, mechi dhidi ya Geita, mechi dhidi ya JKT. Ni mechi ngumu kweli kweli, alafu in a very short period of time, ndani ya muda mfupi mno. Lakini mwanajeshi halisi huwa anaonekana katika nyakati kama hizo. Tushikamane, tuungane, tuchukue hizi. Atachukua alama zote 15.
Unaambiwa ujifunze kwa msemaji ama mwenyekiti wa wasemaji Afrika. Una vingi vya kujifunza kutoka kwa Ally Kamwe.
Wacha niwahi ndege.
Oh, unavyo huna?
Wacha niwahi ndege.
Ndio jibu lake.
Wacha niwahi ndege. Nisafiri.
Kila la heri.
Semaji nasafiri.
Semaji anasema anasafiri. Ni Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club. Tumezungumza naye hapa kutoka airport akiwa anaianza safari kuelekea kule Kigoma kwenda kuungana na timu ambayo tulishuhudia siku ya jana ikielekea huko kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mashujaa Football Club ambao utachezwa kesho tarehe 3 ya mwezi huu wa pili 2024 katika dimba la Lake Tanganyika majira ya saa 10 za jioni. Jina langu ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Lugeda Pablo. Mpenja TV tunadhaminiwa na KF Security, hawa ni mabingwa ulinzi bora na yenye uhakika zaidi. Medali Motors ni kampuni bora kwa ajili ya kuagiza magari kutoka nchi tofauti tofauti kuja hapa nchini Tanzania na wanapatikana Dar Free Market horofa ya kwanza. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.